Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona video mbalimbali ambazo Nandy anaziposti kupitia akaunti yake ya Snapchat huko, akiwa anaonesha mazingira ya mule ndani ya nyumba yao mpya. Na hapa bwana Juma Lokole amechukua kipande ambacho Nandy na BILNASS wako gym, wamejibebabeba hapa na nini baada ya kufanya mazoezi mle mle ndani kwao, ndani ya nyumba yao. Alafu Juma Lokole akaja tu akaandika kwamba nyumba mpya imeanza na vibweka hatari, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema ila Nandy yupo kwenye kilele cha furaha. Nyie asikwambie mtu, upate mwanaume wa age yako na akupende na anajivunia kuwa na wewe, anasema kwamba unamaliza kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba malizia, anafanya mapenzi vizuri pia na wewe, anakupelekea moto vizuri. Yakaja akasema kwamba mbona unatumia maneno makali hivyo dada. Yakaja akasema BILNASS kajipata, kaokota epo kwenye papai. Huyu akaja akasema pia kwamba anajiuliza mbona sina mpenzi, kumbe wanaogopa hawataweza kunibeba kama hivyo. So huyu hapa anaonekana ni mnene na nini, so anauliza eti anasema kwamba anajiuliza kwa nini mimi sina mpenzi, kumbe wanaogopa hawawezi kunibeba kama hivyo, kumbeba kama ambavyo Nandy kabebwa na BILNASS. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba saa mzigo wote huo utaniponda ponda isee, kwa sababu kwamba tangu Nandy afanye surgery hapoi jamani, ila imejua kumpendeza. Yakaja akasema kumbe. Yakaja akasema fanya wewe tukuone, kwa sababu kwamba hajafanya surgery jamani, gym inaweza kukubadilisha ukiwa consistent nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba hajafanya surgery, siri ni mazoezi na kigodoro. Yakaja akasema wacha ushamba, anasema kwamba utachekwa, huo ni mwili wa gym, hakunaga surgery hapo. Au akaja akasema kwamba mkiwa na pesa mnaona hata raha ya mapenzi jamani, walai. Yakaja akasema pointi kubwa sana hiyo, ukiwa na pesa maana yake hata mapenzi mtayaona yana raha, lakini kama una pesa kiukweli hata mapenzi utaona yani ni ya kuumiza tu kichwa. Kwa sababu kwamba nakumbuka ile video yao BILNASS alivyokuwa na piga kinanda, hayo yakaja akasema pia kwamba ilishatoka hiyo na wameiona. Yakaja akasema kwamba mimi kubebwa hivi ni kwenye bodaboda tu, bora uwai. Huyu akaja akasema kwamba tafuta pesa shogangu, mbele ya pesa unabebeka, hata na Diamond Platnumz atakubeba hata Diamond. Kwa sababu kwamba nilipanga nije niwafungie CCTV kamera bure, ila kama utaratibu ndo huu, basi sitaki tena. Yakaja akasema pia kwamba kijana wa watu amejikaza tu, hamjui. Yakaja akasema huo ni uongo jamani, namuona ana pumulia mashine, kwamba huo uongo jamani, au uongo jamani, maana mimi namuona kama anapumulia mashine. Okay. Kwamba bwana, kwa jinsi ambavyo BILNASS kambeba Nandy, huyu hapa anasema kwamba ni kama jamaa anapumulia mashine. Huyu akaja akasema watu wako gym ila hawabebi chuma. Kwamba watu wako gym lakini hawabebi chuma. Haya bwana, wanabebana wenyewe. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba sijui kama wametoka salama humo gym. Huyu akaja akasema kwamba wazinzi utawajua tu. Kwa sababu kwamba mbona kama BILNASS eti ana kiba 100, au ndo ana kiba 100, eti kiba 100. Huyu akaja akasema kwamba una dhambi sana wewe. Kwa sababu kwamba anaona ya wivu, nawaonea wivu, sijawahi kubebwa hivi toka nizaliwe. Bajaji tu ndo huwaga inanibeba. Kwa sababu kwamba bado hujasema na kuenda kula huko. Kwamba bado hujasema na kuenda kula huko. Yakaja sasa pia kwamba utakuwa bonge wewe kama mimi shoga yangu, acha tubebwe na bajaji tu. Yakaja akasema pia kwamba tutajuta mjini IG kwa hizo video ambazo kila siku anakuwa anatupostia. Kwa sababu kwamba umuhimu wa kuvumiliana, baba tafuta hela, akamtagi hapa Jaguar Icon. Kwamba umuhimu wa kuvumiliana, watu wamevumiliana, mwisho wa siku wamekula matunda yao.
Huyu akaja akasema kwamba tuanze kwa Nandy, hilo kalio katoa wapi? Na wakati wa pare hawanaga makalio kabisa. Kwa sababu kwamba kama wataongeza mfanyakazi mwingine basi mimi niko hapa. Mayatima wa mapenzi tujenge hata kibanda. Tunadhalilika sana huko. Yakaja akasema kwamba usikute anamtengeneza shepu, maana Mloganzila hela nyingi. Kwa sababu kwamba hebu tuambie kama wifi wetu wa taifa amefika Bongo bwana. Manake hapa anamuulizia mwanamke wa Jux Priscilla pamoja na Jux mwenyewe. Kwa sababu kwamba Nandy amejua kujipata. Nenga anatimiza wajibu wake tu. Yakaja akasema mambo ni moto. Yakaja akasema kwamba Bili akakuza makalio ya Nandy. Eti BILNASS ndo kakuza makalio ya Nandy. Kwa sababu kwamba waacheni jamani, kila mtu atapata tu. Yakaja akasema pia kwamba kumbe BILNASS ana nguvu, BILNASS amesimama. BILNASS amesimama. Kwa sababu kwamba kwani siku hizi aibu kaipeleka wapi jamaa? Mwana mwanzo BILNASS alikuwa anaonekana ni mtu wa aibu sana. So huyu hapa anauliza kwamba siku hizi aibu kaipeleka wapi jamaa? Kwa sababu kwamba hakuna raha kwenye mahusiano upate mtu ambaye unapendana naye alafu mnaendana. Kwa sababu kwamba mambo ya bedroom. Kwa sababu kwamba ila BILNASS kabarikiwa. Kwa sababu kwamba ukimkuta na Mwamposa au utasema sio huyu anatukatikiaga. Yakasema kwamba inaonekana hako ndo kastaili kako pendwa BILNASS. Yakaja akasema pia kwamba kwenda kote gym anasema kwamba ni kujibeba tu Nandy bwana. Kwamba bwana watu wameingia gym lakini mwanzo mwisho wao ni kujibeba beba tu. Ndo kitu wanafanya huko. Kuna shida. Maana Miris ni yao na gym ni yao, ipo nyumbani kwao. Ya nini kuwapangia?
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.